Serikali kupitia Wizara ya Maji imetangaza kuwa inanuia kuongeza usambazaji wa maji humu nchini kwa asilimia 13. Waziri msaidizi katika wizara hiyo Daktari Andrew Tuimur amesema kwa sasa usambazaji wa maji humu nchini umefikia asilimia 67 na kwamba serikali inajizatiti kufikia asilimia 80 kufikia mwaka ujao. Kulingana na waziri huyo msaidizi, haya yatawezekana tu iwapo zaidi ya miradi 500 ya maji inayoendelea kote nchini itakamilishwa kwa wakati unaofaa. Akizungumza alipozuru miradi mbalimbali ya maji katika kaunti ya Nandi, Tuimur amesema kuwa serikali itaendelea kuhakikisha usambazaji wa maji safi katika kila sehemu humu nchini.
When this project is complete, which we expect to be completed at the end of this month, it should serve 8,000 people within the three locations within this Kapchemasin. So it's very critical that we complete this project so that it can serve the number of people that I've just mentioned, and also a number of schools, including where we were, Kaiboi Primary School, Kapchemasin, and the rest. There are about 9 schools which will be served by this water project. So for us, it's important because we want to improve our water coverage in the country from 67% to 80%, and we can only by 2022, and we can only do that by getting such projects completed in time. And so we are really urging the contractor to make sure that this project is completed within the stipulated time.